Rais wa Marekani Donald Trump amesema Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky wameelezea utayari wa kufikia amani alipozungumza nao kwa njia ya simu kwa nyakati tofauti. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Washington, Trump amesema kwenye mazungumzo yao zaidi ya saa nzima, Putin ameonyesha dhamira ya kumaliza vita nchini Ukraine na wamejadiliana uwezekano wa usitishaji mapigano ndani ya kipindi kifupi kinachokuja. Na haya yanakuwa ni mawasiliano ya kwanza ya moja kwa moja kati ya viongozi wa Marekani na Urusi tangu Urusi walipoingia na kuishambulia kivita Ukraine mwaka 2022. Trump amesema amekubaliana na mwenzake wa Urusi kuanza mazungumzo mara moja kuhusu Ukraine. Na kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya Urusi, amewaambia waandishi wa habari kwamba Rais Putin amemwambia rais wa Marekani kwamba anataka kupata suluhisho la muda mrefu la mzozo wa Ukraine kupitia mazungumzo ya amani na kusisitiza kuwa kuna haja ya kushughulikia vyanzo vya mzozo huo. Lakini hata hivyo, Rais Donald Trump amenukuliwa akisema kwamba tunataka kukomesha mamilioni ya vifo vinavyohusishwa na vita vya Urusi na Ukraine. Na Rais Putin hata ametumia kauli mbiu yangu ya kampeni ya akili ya kawaida. Sote wawili tunaamini sana. Sote wawili tunaiamini sana, amesema rais wa Marekani ambaye pia amezungumza na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kujadili mazungumzo yake na Putin na kuimarisha ushirikiano kati ya Marekani na Ukraine. Mazungumzo hayo ya Trump na viongozi wa Urusi na Ukraine yamefanyika baada ya waziri wa ulinzi wa Marekani kusema kwamba Ukraine haitoweza kurejesha eneo lote la ardhi iliyochukuliwa na Urusi na kwamba nchi hiyo inapaswa kuachana na juhudi zake za muda mrefu za kutaka kujiunga na jumuiya ya NATO. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel yetu ya Red Pro Media kwa taarifa zaidi.